Anahitaji kuokolewa, aokolewe na nani? Alikwisha kusema kwamba uhai wangu na maisha yangu yote yako mikononi mwa Nabii Isa. Hebu jamani, tungeweza kujiuliza, wakati wewe unaambiwa ya kwamba meli hii iko baharini lakini inatobo, maji yanaingia, wewe bado unapanda katika ile meli, matokeo yake ni nini? Ni kuzama. Sasa wewe mhubiri ambaye unawahubiria watu wengine eti Muhammad ni njia iliyonyoka, Muhammad ndiyo ambaye angeweza kufikisha mbinguni. Muhammad mwenyewe anasema mimi sina uwezo wa kuokoa isipokuwa mimi mwenyewe nahitaji kuokolewa. Aokolewe na nani? Anasema nataka niokolewe na Nabii. Hayo ndugu zangu ndiyo ambayo mengi katika mengi yaliyonifanya ni uache Uislamu. Katika sura ya 46 ndani ya Qur'ani aya ya 9 maneno yanasema hivi, yeye Muhammad mwenyewe anaongea akithibitisha ya kwamba hana uwezo wa kukufikisha mbinguni. Sura ya 46 aya ya 9 maneno yanasema hivi, sema mimi si kioja, yaani mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Yeye Muhammad huyu ambaye watu wanamwamini kuwa ni nabii mwenye uwezo anasema nini? Sijui nitakavyofanywa mimi na nani? Na Mwenyezi Mungu, wala sijui mtakavyofanywa nyinyi. Sasa mimi iweje nibaki katika wakati huyu mwenyewe ambaye mimi nilimtegemea ya kwamba angeweza kunifikisha mbinguni hajui yeye mwenyewe yatakayompata wala mimi ambayo yatakayonipata. Sasa kwa nini niendelee kuwemo katika Uislamu? Wapendwa mliopo hapa na nyinyi mnaonisikiliza, ndio sababu mimi mwenyewe niliamua kuutafiti mambo haya, na nilipogundua ya kwamba Muhammad si wa ulimwengu mzima, hana uwezo wa kuokoa, nikaamua ni kwamba niuache Uislamu. Nikagundua wazi ya kwamba kuwamo katika Uislamu ni kuwamo katika gari ambalo dereva wake hajui kuendesha, na matokeo yake ni kwamba lazima watu wataanguka na lile gari. Basi ilinibidi niendelee tena kutafiti katika Biblia, kitabu cha Wakristo, na huyu Bwana Yesu anaongea nini juu ya wokovu, anaongea nini juu ya usalama ni wapo ndani ya Yesu. Katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30. Nikaamua kusoma, na niliposoma maneno yale yalinifariji. Nilijua wazi kwamba Yesu pekee ndio gari yenye usalama, ndio safina ambaye ingeweza kunivusha katika matatizo ya gharika lile, sio Muhammad, sio Uislamu. Katika Mathayo hiyo sura ya 11 mstari wa 28 maneno yanasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Muhammad anasema hana uwezo wa kuokoa. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo. Niende wapi? Uende wapi? Kama sio kwa Yesu ambaye yeye ana uwezo wa kuokoa, yeye ana uwezo wa kuondoa ule mzigo unaokulemea. Njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nibaki tena katika Uislamu? Kwa nini nibaki tena huku? Kwa sababu ni kwamba nilikuwa nimewaza na kuona kwamba nimtafute mtu yule, na matokeo yake ni kwamba yeye anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo. Muhammad anasema mimi sijui mtakavyofanywa nyie, wala mimi sijui nitakavyofanywa. Tena anasema mimi mwenyewe sio njia iliyonyooka. Tena mwenyewe yeye anasema sina uwezo wa kuokoa, wewe umebaki kubaki kule kule. Kwa nini? Nikaona ni heri ni uache Uislamu. Hayo ndiyo ambayo yalinifanya ni uache Uislamu, maana mmeniuliza na leo nimewaiteni hapa mpate kujua ni kwa nini nimeuacha Uislamu. Nimegundua ya kwamba Uislamu sio njia ya kuweza kufikisha mbinguni, Muhammad sio njia ya kuweza kufikisha mbinguni, bali ni kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye atakayeweza kuwafikisha watu mbinguni. Na nyinyi mliokuwa hapa mkiwa na mashaka juu ya swali lolote mtaniuliza, na wale ambao wanaosikiliza wakiwa na maswali, ikiwa ni shehe, ikiwa ulama, ikiwa mtu yoyote, aje hapa kanisa la Kristo lililoko Temeke Mwembe Yanga sana wakati wote, ni kwamba atanikuta, tutaelekezana ili naye apate kujua kama nilivyojua mimi ya kwamba hakuna njia isipokuwa ni Yesu Kristo. Nikatazama tena katika Biblia, kitabu cha Wakristo, nipate kugundua mambo haya katika Yohana sura ya 10 mstari wa 9.
Ili nipate kuona ni kwamba kweli ni kwamba huyu Yesu ndiye njia ambaye ya kuweza kuwafikisha watu mbinguni. Yeye mwenyewe anasemaje? Na hili jambo nalo pia nikaligundua ya kwamba ni yeye pekee kati ya manabii wengi aliyeweza kutamka maneno kama haya. Sura ile ya 10 mstari wa 9, maneno yanasema hivi: mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Sijui ni nani ambaye wewe umemtambua. Muhammad mwenyewe katika Biblia, katika Qur'ani hajawahi kutamka ya kwamba yeye ni mlango na mtu akiingia kwake ataokoka. Matokeo yake anasema kwamba mtu akiingia kwake kamwe hataokoka, maana hana uwezo wa kuokoa. Isipokuwa ni Yesu pekee katika maneno haya anasema mimi ndiye mlango wa uzima, mtu akiingia kwangu kamwe hapotei, bali atafanya nini? Ataokoka. Nikaona pia kwamba hayo maneno ya Yesu yakanifariji kweli kweli. Yesu pekee nikamuona ndio njia ya pekee ya kuweza kunifikisha mimi mbinguni. Jambo lingine ambalo nilipenda kulichunguza ni hili. Tangu utoto ndani ya Uislamu tulijifunza na kuimba katika kasda kwamba Muhammad ni mbora kupita mitume wote. Hilo nalo nilitamani nilichunguze, nione kama kweli tulipoimba katika kasda kwamba huyu Muhammad ni mbora kupita mitume wote. Nikajiuliza, je, ubora wa mtu wa kiroho ukoje hasa? Nadhani ninyi wenyewe hapa ambayo mnampenda Mungu, najua kwamba mnajua kwamba mtu anaposema kwamba ni mbora wa mambo ya kiroho yukoje. Kumbe ubora wa mtu yeyote katika mambo ya kiroho ni kuwa mkamilifu bila kutenda dhambi. Huyo ni mbora. Hili lilinifahamu katika kuchunguza kwangu, nikawaza kwamba lazima niangalie watu hawa wawili kati ya Yesu na Bwana Muhammad, ni yupi ambaye amekuwa mbora katika mambo ya kiroho. Katika sura ya 93 aya ya 6 na 7 nikaona maneno haya. Maneno yanasema hivi: je, hakukukuta yatima akakupa makazi, na hakukukuta hujui kuongoza njia akakuongoza? Ni maneno ambayo yamo ndani ya Korani. Maneno haya yanasema kwamba je, hakukukuta yatima akakupa makazi, na hakukukuta hujui kuongoza njia akakuongoza? Niliposoma katika Jalalain nikagundua kwamba hapa neno ulikuwa hujui kuongoza njia ni kupotoka. Nikagundua kuwa Muhammad kwa muda wa miaka 40 alifuata imani ya jadi ya wakati wake, imani ambayo si ya Mungu wa kweli. Ndiyo maana aya inasema kwamba kabla ya hapo ni kwamba ulikuwa ni mpotoshaji, ulikuwa hujui kuongoza, ulikuwa hujui habari ya Mungu wa kweli. Kwa hiyo huyu naye alionekana kwamba katika hali hii ni kwamba alikuwa hawezi kuwa kiongozi wa kiroho, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mpotoshaji, alikuwa yeye amepotoka, alikuwa anafuata miungu. Nadhani kwamba kila mmoja ni kwamba unaelewa ya kwamba Waarabu miungu yao ilikuwa ni miungu mitatu: Lata, Uza na Manata. Na yeye wazazi wake na jamii yake yote walikuwa wanafuata miungu hiyo. Pamoja naye ni kwamba kwa muda wa miaka 40 alikuwa anafuata dini ile ya jadi. Katika sura ya 47 mstari ule wa 19, Qurani bado inaendelea. Sura ya 47 mstari wa 19, maneno yanasema hivi: jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba magofiro kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na wanawake. Anamuelekeza Mwenyezi Mungu wa Waislamu, anamwambia wewe Muhammadi, angalia ya kwamba huwezi ukaabudu miungu hiyo isipokuwa yupo mmoja ambaye yeye anapaswa kuabudiwa. Kwa hiyo tangu sasa omba gofiro. Gofiro maana yake msamaha kwa dhambi wewe mwenyewe na dhambi za Waislamu wenzako wanaume na wanawake. Hiyo ni Qur'ani, sio mimi jamani. Hiyo ni Qur'ani, sio mimi. Na ninyi mlioko hapa nadhani mmegundua na mnaona katika Qur'ani zenu kwamba huyu bwana hakuwa mkamilifu, alikuwa ni mtu ambaye amepotoka. Na ndio maana Qur'ani inasema omba magofiro, omba msamaha wewe kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wenzako wanaume na wanawake.
Hayo yalinipa mashaka kuona kwamba kwa nini tena mtu huyu ambaye tunamuona kwamba angeweza kutuongoza yeye mwenyewe ni kwamba sio mkamilifu katika mambo ya kiroho. Katika hadithi moja kudusi iliyoko katika Buhari, mwenyewe Muhammad huwa na sala ambayo mara nyingi huwa anaomba, anasema: Mwenyezi Mungu, uyasafishe maovu yangu kwa maji ya theluji. Maovu gani aliyotenda kabla? Qurani inaonyesha kwamba hapana, aliyokuwa akiyatenda siku hadi siku. Na ndio maana sala hii kila wakati alikuwa anaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu, uyasafishe maovu yangu kwa maji ya theluji, ili ayamsamehe kila wakati. Sasa ni kiongozi gani huyu ambaye angeweza kuwa mkamilifu? Maana kiongozi yoyote nikaanza tena kujiuliza ikiwa kwamba huyu ambaye Muhammad, ambaye watu wengi wanamwamini hivyo kwamba yeye ni mbora, na ameshatueleza hali aliyokuwa naye ya kwamba yeye sio bora. Nikaanza kuuliza, je, Bwana Muhammad, wewe watueleza nini mtu yule ambaye wewe umetuambia ndio njia? Nikaangalia katika sura ya 19 Surat Maryam ndani ya Qur'an. Muhammad akapokea wahai akieleza habari za huyu Yesu ya kwamba yukoje. Sura ile ya 19 Surat Maryam aya ya 18 na 19, Muhammad anasema maneno haya. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe, ikiwa unamuogopa Mungu basi ondoka nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Mimi ni mjumbe wa Mola wako nikupe mwana mtakatifu. Muhammad akapokea wahai ya kwamba Mariamu anapokea mwana aliye mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye. Utakatifu maana yake nini? Neno takatifu ni mtu ambaye aliyejitenga, ni mtu ambaye aliyejitenga na jambo. Lakini tunaongea habari ya mambo ya kiroho, ni kwamba alipokuwa akiongea habari ya utakatifu ni kwamba huyo atakayezaliwa ni mtakatifu kwa sababu hana dhambi, amejitenga na dhambi kabisa. Haya ni maneno ya Bwana Muhammad ambaye ameyapokea kama wahai ambayo yamo ndani ya Qur'an. Nikarudi tena kuhakikisha jambo hili katika Biblia, kitabu cha Wakristo, ili nipate kuona ya kwamba je, Yesu mwenyewe huyu anaelezwaje ndani ya Biblia, aidha kwa kutamka yeye mwenyewe, aidha kwa baadhi ya watu wengine walioweza kumuona. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 46. Yohana sura ya 8 mstari wa 46, maneno yanasema hivi: ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamsadiki? Anauliza Bwana Yesu. Yesu alikuwa na watesi wake, alikuwa na mamia ya Wayahudi ambao wanamchukia, ambao walikuwa wanamtafuta wapate kumsitaki kwa kila jambo lolote lililokuwa baya. Walikuwa kwenye mkutano ambao ulikuwa na mamilioni ya watu. Akawauliza watu akasema, je, ni nani kati yenu ambaye ananishuhudia ya kwamba katika maisha yangu haya nilitenda dhambi? Biblia inasema kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye aliyeweza kumwambia kwamba jana, juzi au siku ile ulitenda dhambi. Nikaona kwamba huyu ndio pekee aliye mbora kupita wote. Maana Qur'ani nzima ukitazama tangu sura ile ya kwanza, Surat Fatiha mpaka mwisho, inaelezea manabii wote waliotenda dhambi, ya kwamba Muhammad alitenda dhambi, Ibrahimu alitenda dhambi, sijui Nuhu alitenda dhambi na wengine kadha wa kadha. Lakini hutafunua Qur'ani tangu Fatiha mpaka mwisho ukaona mahali popote ambapo Yesu anaelezwa kuwa alitenda dhambi. Ni nani sasa mbora kati ya Yesu na Muhammad? Ni nani ambaye amekuwa kielelezo? Ni nani ambaye amekuwa bora? Nikaona kwamba hapana, Yesu Kristo pekee ndiye ambaye mimi wa kuambatana naye, ndiye ambaye angeweza kunifanya niweze kufika mbinguni. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 maneno yanasema hivi: Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 22, maneno yanasema hivi: yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake ahukumuye kwa haki. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Mpendwa, ninyi ambao mko hapa na ninyi ambao mnaosikiliza, tunapoongea habari ya hila ni jambo ambalo la kushangaza. Naamini katika wiki nyingine tutakapokutana hapa tutaongea habari kwa kirefu zaidi juu ya hila. Lakini Biblia inasema kwamba haikuonekana hila wala hakutenda dhambi katika maisha yake yote. Sasa hayo ni wewe mwenyewe kuanza kuona ni nani ambaye angekufaa katika maisha haya ya duniani. Ni nani ambaye angeonekana bora katika maisha yako ambayo wewe ungemshikilia, ambaye angekuwa kielelezo kwako, ambaye angekuwa dira kwako kukuongoza wewe upate kufika mbinguni, kati ya watu hao wawili, Muhammadi na Yesu Kristo. Mimi niliamua kumchagua Yesu. Wewe je, umeamua kumchagua nani? Nipo aya nyingi zinazoonyesha juu ya ukamilifu wa Bwana Yesu ndani ya Korani na Biblia, ambayo tukianza leo hata mwezi mzima hatuwezi kuzimaliza, juu ya sifa zake, juu ya ukamilifu wake, juu ya ubora wake, ya kwamba huyu ndiyo mbora kupita watu wote. Kwa hiyo lile fundisho ambalo tulifundishwa zamani tangu utoto, tuliimba katika kasida, tuliimba katika hali ya kuweza kumsifu Bwana Muhammad kuwa ni mbora, kwa kweli ni kwamba nikagundua ya kwamba maneno yale yote yalikuwa ni propaganda, yalikuwa ni sifa tu ambazo yeye mwenyewe hakuzitaka, yalikuwa ni mambo tu ambayo sisi wenyewe tumeyapanga, lakini yeye mwenyewe anasikitika, maana hakuwahi kumwambia mtu yoyote ya kwamba yeye ni bora, yeye ni bwana, au yeye labda pengine amekuwa mwenye mamlaka, bali akawaonyesha wanadamu wote, hata wale ambao wanaosema kwamba ni Waislamu, ya kwamba mbora ni Yesu Kristo, njia ni Yesu Kristo, yeye pekee kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa hiyo nadhani wote ambao mlioko hapa na wale ambao waliokuwa nje huko wanaotusikiliza na wale watakaosikiliza katika mkanda huu wametambua ya kwamba mimi ni kwa nini nimeuacha Uislamu. Leo ningeomba tukomee hapa hadi wiki ijayo tutakapoendelea katika sehemu ya pili kuelezea juu ya mtu yule ambaye aliyepewa mamlaka ya kuweza kuhukumu ni nani, na huyo atawahukumu watu wa namna gani? Je, atawahukumu hata Muhammad mwenyewe? Tutamuona kwamba Yesu amepewa mamlaka gani ya kuweza kuhukumu. Kwa hiyo hayo tutayaona katika sehemu ya pili tutakapokutana katika wiki ijayo. Sasa nakaribisha kwa mtu yeyote ambaye mwenye swali au mwenye mashaka katika haya ambayo niliyowauliza, niliyoweza kuwaelezeni, ili kwamba apate kuuliza nipate kumjibu. Karibuni sana. Haya, tunakaribisha swali la kwanza. Namuona mwenzetu yule anataka kuuliza. Karibu ndugu. Naomba ututambulishe jina lako ni nani?
Asante sana. Mimi ni Rashid Ali. Ninalo swali moja tu. Kama baba yako kweli alikuwa ni Muislamu na ni shehe wa msikiti kama ulivyodai, je, hakukutenga na familia yake?
Ni swali zuri. Mwenzetu anauliza, anasema kwamba ikiwa kweli kama nilivyosema, Bwana Rashid Ali anasema kwamba kama ni kweli nilivyosema ya kwamba baba yangu alikuwa ni Muislamu na wazazi wangu wote ni Waislamu, tena alikuwa ni shehe ambaye anasimamia msikiti. Anasema kwamba kama ni hivyo, je, ina maana kwamba baada ya wewe kubadili dini kuwa Mkristo, huyu mzee huyu hakuweza wewe kuweza kukufukuza katika familia yake? Kwa kweli mpendwa, nataka niwaelezeni ninyi pamoja na wale ambao labda pengine wanasikia huko, ni kwamba sheria ya Kiislamu ambayo imechanganyika na itikadi ya kwamba eti mtu akisilimu au akibadilisha dini kuwa Mkristo watu wengine wanamtenga, na wakati fulani ni kwamba katika familia ile kunakuwa na matatizo makubwa. Lakini bahati nzuri ni kwamba baba yangu mimi ni kwamba ni mtu aliyesoma katika elimu mbili. Kwanza amesoma katika elimu ya kimwili, pili amesoma katika elimu ya kidini, yaani dini ya Kiislamu. Kwa hiyo anachojua au alichojua yeye ya kwamba mtoto anakuwa katika mamlaka ya baba na mama wakati ambapo bado hajawa Hajawa na familia yake. Maana yake ni kwamba hajajitegemea. Lakini mtoto anapojitegemea, anayo familia yake, anayo maamuzi yake ya kuweza kuamua ya kwamba afuate kitu gani. Kwa hiyo baba yangu ijapokuwa ni kwamba alikuwa na mshtuko huo kuona kwamba mimi nimeamua kuwa Mkristo, lakini ni kwamba aliwafahamisha ndugu zangu maneno haya ambayo nitayanukuu, na wengine wako hapa Dar es Salaam ndugu zangu. Akasema kwamba huyo ambaye ni ndugu yenu aliyebadili dini, kwa udugu wa kimwili ni ndugu yenu, lakini katika imani muacheni na imani yake. Kwa hiyo hawakunitenga mimi katika hali ya kimwili, bali walinitenga mimi katika hali ya imani. Mimi ni Mkristo, wao ni Waislamu, lakini katika hali ya kimwili tunafuatana mpaka leo. Nadhani umenielewa.
Asante sana.
Kwa hiyo ndugu zangu au baba yangu ni kwamba hakunitenga mimi kwamba sio mtoto wake, kwa sababu yeye alisoma na alijua. Isipokuwa kuna baadhi ya Waislamu wengine ambao hawaelewi, wanachukua itikadi na mambo ya dini wanayoweka pamoja, lakini mtoto yote anapokuwa ameanza kujitegemea ni kwamba hayuko tena mikononi mwa baba yake. Swali lingine, mwenzetu mwingine mwenye swali, karibu, karibu ndugu.
Asante.
Jina lako?
Ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Mimi naitwa ndugu Juma Abdalla. Katika maelezo yako umesema kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote. Je, unaweza kunionyesha sehemu ambayo Yesu alitamka mwenyewe kwa kinywa chake kwamba yeye amekuja kwa ajili ya watu wote?
Mwenzetu anauliza, anasema kwamba tulipokuwa tukiongea habari za Yesu ya kwamba ni Yesu pekee aliyekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, labda pengine amesikiliza na kukaa ametafakari, lakini yeye swali lake anauliza kwamba je, kuna mahali popote katika Biblia ambapo Yesu mwenyewe anatamka ya kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu? Na hayo maswali ndiyo ambayo Waislamu wengi wanajaribu sana kuuliza. Na mara nyingi unapojaribu kuweza kuongea habari ya Yesu kwamba amekuja hivi, amefanya hivi na hivi, anasema kwamba nataka nipate kuona au kusikia yeye mwenyewe anapotamka. Sasa ni vizuri pia swali lako, lakini ningeomba tufungue kitabu cha Yohana sura ya 17 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma maneno yanasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Sasa maneno haya Yesu anasema kwamba kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili. Sasa watu wote wenye mwili, wewe nafikiri bwana nani?
Bwana Juma Abdalla.
Bwana Juma Abdalla, nadhani kwamba wewe una mwili, Waarabu wana mwili, Wazungu wana mwili, Waafrika wote wana mwili. Na ndio maana Yesu akasema kwamba kama ulivyompa mamlaka wote wenye mwili, ili kwa yeye huyo Yesu Kristo apate kuwapa uzima. Tena swali lako ni zuri sana, kwa sababu pia linatuhakikishia maneno ya Bwana Yesu ya kwamba kumbe kwa njia ya Yesu watu wote wa ulimwengu mzima watapewa uzima, sio kwa Muhamadi. Maana Muhamadi mwenyewe amesema kwamba yeye hana uwezo wa kuwapa uzima, hana uwezo wa kuokoa. Lakini kwa maneno haya Yesu anasema kwamba wote Bwana ulionipa, ambao wanadamu wote wenye mwili wa ulimwengu, ni kwamba kwa njia yangu ni kwamba nitawapa mimi uzima. Nadhani kwamba ni Yesu pekee ambaye anetupa uzima, na ni maneno yake mwenyewe ni kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba watu wote wa ulimwengu mzima wako chini ya mamlaka yake. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa, nakushukuru sana.
Sawa sawa, asante. Mwingine kama kuna swali mwingine? La, kama mnaona kwamba hakuna maswali, basi mwende mkayatafakari, mjue ya kwamba kwa nini mimi nimeuacha Uislamu. Nimewaeleza, dukuduku lenu limeondoka, maana nilikuwa nasumbuliwa kila siku, wengine wananifuata nyumbani, wengine wananifuata kanisani hapa, kwamba waniulize, wewe ulikuwa Muislamu kweli? Kwa nini umeuacha Uislamu, dini ambayo imekuwa nzuri? Sasa nimewaelezeni hali halisi ambayo kwa nini nimeuacha Uislamu. Kwa hiyo nawaombeni sana kwamba ninyi mkayatafakari, Mwende mkawaulize ninyi Waislamu mashehe wenu, mkawaulize hata maulama wenu, wakiwa na matatizo na maswali waje hapa kanisa la Kristo Mwembe Yanga, mimi nipo wakati wote, mpate kuwaeleza mambo yale ambayo yalinifanya nipate kuuacha Uislamu. Kwa hiyo leo tukomee hapa, tukutane wiki ijayo tutakapoeleza mambo mengine ambayo yanayohusu mambo watu hawa wawili, Yesu na Muhammad. Asanteni sana.